Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Akamba wakiongozwa na aliyekuwa Seneta wa Kitui David Musila wameunga mkono hatua ya kinara wa NASA ya kuunga mkono serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi hao wanawataka viongozi kutoka jamii hiyo kusitisha cheche za maneno na badala yake kufanya kazi na Rais Kenyatta.
We have already had statements. We have already had statements attributed to some of our leaders in the region, condemning Honorable Raila Odinga for the initiative of meeting President Uhuru Kenyatta. This is in the public domain, and we are disassociating ourselves from those leaders, and we are telling them to come to the reality that individualism is not going to work.
Siasa zimekuja na imeisha. Nchi yetu tunataka iendelee. Nchi yetu iwezi kuendelea ikiwa mambo watu wamegawana, ati mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkamba, mimi ni Mluo, mimi ni Mtaita. Sisi tunataka Kenya iwe kitu moja, na tunajua president wetu Uhuru Kenyatta anataka kuacha legacy ya country imeshikana.
The fact that the two biggest political players have decided that they need to dialogue, nobody else has the right to question that commitment of those two great leaders to bring this country to talk to one another.
Because even yourselves, you feel it now. There is something happening in the country, and this is really what we needed. We don't want to fight. We don't need to fight for positions, but we want our Kenyans to be one thing and to work together and live